Hata sijui baba, lakini wamemchukua Suzana.
Hawa iko haja ya kuwapelekea jumbe la kosi. Twende.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane.
Umekuwa mnene sana, naona giza, maumivu, maumivu. Kichwa changu kizito sana, oh, kinanielemea matatizo ya.
Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba. Siku hizi uko vizuri, tofauti na mwanzo pale kabla hujaingia kwenye chama chetu cha uchawi. Hongera sana.
Ni kweli, ila hata hivyo mamangu kanipa jaribio kubwa sana.
Jaribio gani hilo?
Yule mtoto wa mzee Mageto Suzana nimemchukua kichawi na kwenda kumweka katika chungu. Hivyo hapa ninavyokuambia nimemwacha kwenye chungu.
Hey, karibu shoga yangu. Ah, nilikumisi eh?
Asante. Za siku.
Safi. Mnaendeleaje huku kijijini?
Ah, njema. Lakini Jemi, tangu umeenda mjini umebadilika.
Umebadilika?
Yaani kama sio wewe, hadi uongeaji umebadilisha, rangi imezidi kung'aa mtoto.
Shoga yangu, nakwambia huko chuo ni mambo tu ya kukaa ndani, hamna hata kutoka.
Kumbe mbona raha.
Nipe maendeleo hapa kijijini.
Yaani hapa kijijini kuna bonge la chatu. Unajua bonge la chatu? Kwa ninavyosikia shoga yangu, unavyoenda huko kisemani uwe makini. Kuna chatu wameingia, yani hapa habari ya kijijini chatu. Kwa hiyo shoga yangu uwe makini.
Usiniambie shoga yangu, huyo chatu katokea wapi?
Labda inawezekana akawa anatokea kijiji cha pili, hatujui. Lakini ndio hivyo, uwe makini shoga yangu. Kingine hapa kijijini kuna matukio ya sasa hivi wavulana wamecharuka uhuni.
Mama Chonde, hiyo ndo vizuri. Yaani hujafanya vibaya, umefanya vizuri. Umetumia akili na kitu kikubwa sana ambacho umekifanya. Huyu uliomkamata tunamweka mikononi mwetu na atatupatia urahisi wa kumpata nyoka.
Laiti ningejua yule nyoka ana umuhimu kiasi gani, kipindi alivyonitumia nyoka nisingeogopa. Na ningemkamata, ningemkabidhi mama.
So wavulana sio wasichana. Kwa hiyo shogangu kuna mkaka anaitwa Kisofa.
Kisofa letu zidi darasa, jicho lake moja bovu.
Ehe, yule Kisofa ambaye yule ana kijicho hivi. Huyo huyo. Sasa yule kaka ni maraya hapa kijijini. Ananuka umalaya. Sasa shoga yangu anaweza akaja kukutongoza, usimkubalie yule shemeji yangu. Tena kaka malaya hatari. Mimi shemeji yangu, lakini dadangu mwenyewe kashazimika, kashampenda, nitaongea nini? Namsikiliza tu chochote anachotaka sawa. Niwaache na mapenzi yao, huwezi jua bwana.
Huyo Kisofa wala hata anishtui. Maana huko mjini nilipotoka wapo wanaume zaidi ya huyo Kisofa, mahensam. Unawajua mahensam wewe? Yaani kaka anapita akiwa ananukia. Sasa huyo Kisofa atanishtua nini mimi? Yaani
safi. Sasa hapo inatakiwa utulize moyo. Usiwe na kipapayungu. Umefanya kitu kizuri, safi kabisa. Nimependa. Ah, mamako yuko nyumbani?
Hapana, mama katoka.
Katoka. Haya, asante sana. Nimefurahi.
Huyo Kisofa anishtue.
Kwa kweli kama ni hivyo shoga yangu, afadhali. Ila kaa ukijua, yaani ni dadangu mkorofi. Si unamjua Melissa? Fanya kama unaona.
Naise na Melissa. Hapana.
Ndio hivyo. Kwa uwe makini.
Haya shoga yangu.
Haya. Uje nyumbani, karibu.
Mi bado ni
Ukijisikia kunitembelea shoga yangu, njoo nitembelee.
Asante.
Sio kila siku mimi nije huko, kisa umetoka mjini tena mimi kiguu na njia.
Mimi nipo, bado nipo, maana chuo sasa hivi tumefunga.
Haya, poa.
Kisofa? Kwanza mwanaume gani yule? Mwenyewe mfupi, kwanza hata hajui kuvaa, hajui lolote. Hata niumizi, wala nishtui.
Jamani,
Dime. Toka natoka kule na kunja kona. Kuko kimya. Una shida gani? Umekaa kinyonge, umekaa mpole. Na ukiwa wewe mnyonge na mimi nakuwa mnyonge tena naumia. Na niambie kama kuna mtu amekukwaza, mimi naruka naye. Yaani mimi ndo mambo yangu hayo.
We acha tu. Yaani mimi leo akili yangu hata haiko hapa. Yaani nina mawazo kwelikweli.
Sasa uko hapa akili yako iko wapi Chanika? Au uko hapa akili yako iko wapi? Rudisha akili yako hapa hapa nisikilize. Na ndio maana wewe akili yako ukipeleka mbali unakuwa mimi unielewi, na hata kama nikikwambia kitu chochote unisikilizi. Tuyaache hayo. Nimekuja kwa kesi moja kama sio ya pili, maana kuja kwa mguu hapa siji kwa heli. Kila siku nakuja kwa shari, lakini leo nimepunguza kidogo. Suzana.
Habari yako?
Hivi habari yangu utaiweza? Wewe sema tu ulichonisimamishia.
Kwanza hicho hapo sio ndio nilichokusimamishia hapo. Sio, unanielewa? Nimepata taarifa kuwa wewe unatembea na mpenzi wangu Kisofa.
Suzana kanikosea sana sana mpaka kapitiliza, na bado ananikosea mdogo mdogo kila kukicha. Kwa nini?
Sasa Suzana amekukosea au wewe ndio umemkosea Suzana kwa kumpiga? Wewe si ndio umemkunguta Suzana wewe? Umemkunyuga mpaka unavyotaka mwenyewe.
Mambo sasa. Mimi na Suzana nani kamkosea mwenzie? Amestahiki nimpige kwa sababu amenikosea. Amekuja kunitangazia vitu vya ajabu ajabu. Unaona vile vitu vizuri vile. Watu wanafungwa kwa kuongezewa makesi kama haya ajabu ajabu, kutangaza mambo mabaya. Ananika katika hatua gani? Ananika katika mlolongo gani? Sawa, ndio maana mimi nimempiga na tukiacha hivyo. Suzana ananitumia mimi nyoka. Ha? Ananibipu.
Hatari. Mbona anatembea naye sana tu? Aliyekuja kukupa umbea hajakosea na hajachelewesha. Kisofa ni naye na bado nitadumu naye. Sasa wewe kaa kwa kutulia, sikilizia mlio nyuma ya spika wewe.
Melisa, Melisa, unajifanya mwamba na umeza watu, wapenzi wa watu. Hivi unajua mimi na Kisofa tumeanzia wapi wewe? Sasa hivi taarifa ni kwamba siku yoyote ambayo utakayoiona sura hii kwa awamu ya pili, sio kama unavyoniona leo. Sio, unanielewa? Nielewe kiumakini. Mpenzi wangu nampenda sana. Sitani kwenye mapenzi. Nadhani umenielewa.
Ushinde kunifanya chochote tu kwa hapa wawili. Wenyewe ukanifanye baadaye, usinitishe wewe.
Asante sana dada.
Kwenda huko. Usinitishe. Alafu wewe kundi unajionyesha nini wewe? Hivi unajivunia nini? Eh? Sasa mimi nasubiri, unasema utanionyesha, nasubiri unionyeshe sasa jamaa. Ii? Mama Kisofa mwenyewe mlindi hivyo.
Ananisokona roho yangu au anachokonoa undani wa moyo wangu? Ha?
Amekuletea nyoka.
Kaniletea nyoka si nyoka, yaani bonge la dudu sijui anakonda lile, anadomo kama hivi. Amenifanyia hivi, akatoa moto. Kweli? Nimemkosea nini mimi Suzana? Kwani ananitafuta nini mimi?
Hapana Kisofa. Suzana hawezi kukuletea nyoka kwa sababu Suzana sio mchawi wala sio mwanga. Alafu nisikilize. Huyo Suzana unamzungumzia wewe hapa kote hayupo na hata hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo naomba tusichanganyane. Ni bora tu uende.
Wewe najua sana unamtetea mdogo wako. Je, naelewa? Je, nasikia? Je, naona? Sasa mwambieje? Yeye akijua hivi, mie najua hivi. Sijui umenielewa? Yeye akijua mbele, mimi najua nyuma. Akimwaga pwani, mimi namwaga bara. Sawa? Uchawi na uweza, tutatoa na roho. Ya Rabbi.
Kwa mali alizoacha baba. Ndio, wewe mkwenda zako bwana huko. Ah, wewe mtu kila siku kwa mimi nishavurugwa sasa hivi.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, Vumilangankane, vumilangankane.
Chala, chala mbenu. Tumbalingala chala, chala mbenu. Andindi chala, chala mbenu. Akundi chala, chala mbenu. Mwalamu chala, chala mbenu. Aluka chala, chala mbenu. Ala umamu na samu na makaji wapu. Kamu wao wananajaa umamu. Tamalungalu. Na samu na kaji wapu na azu damu la kasu. Ladu kabazo wale sadai mambo yatu ayu. Tarayu! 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 Mizimu ya dume la kosi. Tumbalingala niko mbele yenu. Shida kubwa ni kuwa Nyakindole nimemtupia jini, lakini anaonekana kupata msaada. Ni nani anayemsaidia? Kwa nini anamsaidia? Kwa nini amtoe kwenye kifungo changu? Nataka kujua. Lakini binti yangu Suzana amechukuliwa. Wamempeleka wapi? Wameenda kumfanya nini? Kwa nini? Nataka kujua. Ni hayo mawili makubwa. Mnisaidie.
Tumbalingala.
Baada ya kukumilikisha dume la kosi, unajisahau sana.
Kipindi wewe unapambana mambo yako, wenzio wanapambana kumsaidia Nyakindole. Unajiuliza maswali, mwanao Suzana kapelekwa wapi? Nyakindole ni nani anayemsaidia?
Lakini pia
Una maadui wengi tofauti na wao. Suzana amechukuliwa na wachawi wa kijiji hiki. Nia na lengo,
wanamtaka Chatu. Endapo watapokupa Suzana na wewe uwape Chatu. Nyakindole anasaidiwa na mganga anayetoka mbali tofauti na kijiji hiki. Ni mjanja mjanja katika ushirikina. Unafeli, inakubidi uwafate dada zako na uwaambie ukweli, wasikufuatilie. La pili, uende hadi kwa Nyangemba ukawaambie ukweli. Baada ya hapo tutakuoneshea njia ya kufanya.
Kamu na samu kamu na kadu kabasi. Atadayau kama kamu nanu tabula ngalu. Chala, chala mbenu. Tumbalingala chala, chala mbenu. Akuti chala, chala mbenu.
Kilichonileta jagajaga mpaka kwako hapa, kuna tatizo limetokea. Yaani ni shida. Nyumbani kwangu kuna mjomba wangu amefika, mtoto wa dada yangu, yani mpwangu. Amekuja na dili, anamtaka Chatu.
Anataka Chatu? Yawa nini?
Yaani shida yake kubwa katika huyu Chatu ni ngozi. Na ameniambia mimi akipatikana Chatu thamani yake ni milioni 40, lakini mimi atanipa milioni 10.
Lakini unajua huyo Chatu tunamtaka pia kwa nguvu zote zile. Vipi, mkuu analijua hili?
Mama Chonde, mkuu nilimpigia simu. Katika kumpigia simu mkuu amenielekeza kwamba bwana, sikiliza, fanya kitu kimoja, huyu mdanganye. Hata kama Chatu unamuona, yani usishirikiane naye swala lolote, na watu wote wapitie kila mmoja. Ndio maana imepita kwako, kila mmoja mwelekeze kwamba hili swala alijue, kwa sababu milioni 40 watu watamtafuta hapa kijijini, huyo Chatu tunafanyaje hapo?
Sawa, hapo nimekuelewa.
Sawa basi, mimi nimekuja jagajagali kuja kukuambia hilo. Kwa hiyo napita naelekea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hali halisi ndio hivyo, mtihani.
Yani bora angemiliki panya ila joka. Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi.
Mguu huu ulikuwa wa kwako na nilikuwa hatua kwa hatua Nikufate wewe na yule mdogo wako. Huu mpango wa kunifuatilia fuatilia mnaopanga kuja kunifuata usiku maana yake nini? Sasa mimi nimekuja mchana. Kweupe jua linawaka.
Kaka, hivyo wewe hujui kama mimi naona? Au jeuri yako? Kwanza inawezekana vipi chatu la mzimu wewe ukalifanyia mambo ya kishirikina? Hujui kama lile chatu la matambiko?
Hayo maneno hayo, hiyo midomo hiyo ndio inayowaponza. Na cha moto mtakiona, siwaachi salama. Sitojua wewe ndugu wala nani, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa ukoo huu. Hizo mila nazijua, desturi nazijua. Sasa mimi kuimiliki dume la kosi, nyinyi inawauma sana, inawakera sana. Sasa mwaka huu nawaambia, mkiendelea kunifata fata, mfungo wa pipi unawahusu.
Kaka, nikwambie tu ukweli, lile sio la kwako wewe peke yako, lile la kwetu wote. Inawezekana vipi wewe ulimiliki wewe kama wewe unafanya kazi ya kuwaroga watu tu hapa kijijini?
Ushakuwa kimbelembele kwamba wewe ndo dalali sasa hivi wa kunadi watu waliorogwa na mimi. Nani ndo mloga mimi? Niambie mmoja wapo yeyote. Nani aliyokuambia kalogwa na mimi Tumbalingala?
Unamjua? Kwani hujui kama mimi naona?
Kuona kwako wewe mimi nafahamu, na wala sio tatizo. Shida ilipo kwamba toka tuuze shamba la ulisi tukagawana kila mtu na mali yake. Nyinyi ni wanawake, lakini nimewastahiki zenu sawa kabisa, na kila mtu kajenga mji wake. Kwa nini tunatafutana? Kila mtu abaki kwenye mji wake. Na ole wenu wewe na yule mdogo wako, nikija nikisikia taarifa zozote zimetoka hapa kijijini kwamba Tumbalingala na miliki dume la kosi, najua ni nyinyi vizabizabina, na sitowaacha salama. Mfungo wa pipi utawahusu.
Mkwala wewe. Sisi wote tumezaliwa Kilingeni. Lo, nenda uko uchawi tu.
Uchawi una mambo mengi kijijini kwetu. Uchawi unatesa watu.
Chatu oh, chatu eh eh, chatu oh oh, chatu eh eh, chatu chatu.
Sasa hizi kaka.
Sina haja ya salamu yako na wala sikuja kufuata salamu hapa. Hivi wewe na yule dada yako kina waumeni nini mpaka kunifuatilia fuatilia katika maisha yangu? Mara mnafuatilia wanangu, sijui mila kufanyaje, mara mimi mwenyewe mnaanza kunichunguza chunguza, maana yake nini?
Kaka, hatuna makosa sisi. Tatizo hatupendezwi na mambo unayoyafanya kakaangu. Dume la kosi kwa ajili ya matambiko na kila kitu, lakini wewe unatumia kwa ajili ya mazingira ya kichawi. Hilo tu ambalo sisi na dadangu hatulipendi. Tofauti na hapo hamna kaka.
Aha. Kwa hivyo iko ndicho kinachowauma. Mimi kumiliki dume la kosi, uwe uchawi unauona wapi? Sasa ninachokwambieni, wewe na yule dada yako umwambie kabisa, nikisikia mmetangaza kwa mtu yeyote hapa kijijini hizo habari mnazozisema, cha moto mtakiona. Sitojali ndugu, dada wala jamaa. Tawaonesha kwamba mimi ni nani. Cha moto mtakiona.
Bwana, siku zote ukweli unauma, utajua mwenyewe. Kafanya uchawi wako utajua mwenyewe. Tukuogope wewe nani bwana kila siku?
Vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga nkane, vumiranga.
Mama, mbona mjomba ametoka kwa kasi sana?
Hebu kwanza wewe tulia. Ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa naongea na Kisofa. Navyorudi ndio nimemwona mjomba ametoka kwa hasira.
Kaja hapa mjomba wako. Tumeongea, tumeeleweshana. Kama unavyomjua mjomba wako jeuri, hataki kueleweshwa, kila kitu anajua yeye. Ndio kaondoka kwa hasira. Na nikamwambia mwache aende. Kwa hiyo sasa na wewe kama unataka mfuate mjomba wako ukamuulize. Utajua mwenyewe.
Ha, mamdogo, kila mtu nagombana naye. Jamani.
Ah, nawe usinivuruge bwana. Ah.
Tunafanya watu Chatu, Chatu watu wanataabika. Chatu, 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 oh, Chatu, ah, Chatu, Chatu.